Ikiwa ni miaka 60 ya uhuru, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejitahidi kupiga hatua za kimaendeleo katika nyanja mbalimbali ikiwemo nyanja ya kiuchumi, kijamii pamoja na kisiasa. Licha ya hatua hizo mbalimbali za kimaendeleo, pia kumekuwa na changamoto mbalimbali ambazo bado zinaikumba nchi yetu ya Tanzania. Leo hii EM Online TV imeweza kufika katika kijiji cha Lupingu. Shughuli kuu ya wananchi hao wa Lupingu wanaoifanya sehemu kubwa ni uvuvi na masuala ya usafirishaji. Tumekutana na afisa uvuvi, ameweza kuelezea changamoto za uvuvi katika ziwa Nyasa.
Kwa jina naitwa Jasper Lucas Mkufya, afisa uvuvi wa wilaya. Kwa kifupi naweza kusema kwamba wilaya Ludewa ni moja kati ya wilaya tatu zilizopo katika nchi ya Tanzania ambazo zimepitiwa na ziwa Nyasa. Kwa hiyo wilaya Ludewa ina sehemu kubwa sana ya ziwa Nyasa. Kuna kata takriban 8 ambazo ziko ziwani, na wananchi wa maeneo hayo shughuli yao kubwa ni shughuli ya uvuvi, kilimo na ufugaji. Wananchi wa tarafa ya Mwambao na tarafa ya Masasi kwenye kata ya Ruhuhu na Manda wametumia ziwa kwa kiasi kikubwa sana katika kujiletea maendeleo yao na kusomesha vijana wao wengi. Vijana wengi waliotoka maeneo hayo wamesoma kutokana na shughuli ya uvuvi na wanaendelea kufanya shughuli za uvuvi wazazi wao na kuendelea. Tatizo lililopo ni kwamba kuna mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamejitokeza. Hii ni dunia nzima imetokea. Kwa hiyo kiasi kwamba kunaonekana kuna upungufu wa samaki kwenye ziwa Nyasa. Kwa haraka haraka, kwa mtu wa kawaida anaweza kusema kwamba inawezekana kwa sababu labda kuna uvuvi haramu umetokea kwa sana na nini, lakini kikubwa ni kwamba miaka ya nyuma kulikuwa na watu wachache katika maeneo haya, kwa hiyo na nyavu zilikuwa ziko chache, kwa hiyo walikuwa wanavua watu wachache, samaki walikuwa ni wengi. Lakini sasa hivi kila mtu anafanya shughuli ya uvuvi na ni shughuli ambayo mtu yote anaweza kuingia kufanya shughuli ya uvuvi, kuwekeza kwenye uvuvi. Walienda kwenye chuo kikuu cha SUA kujifunza ufugaji wa samaki, walienda Mwanza kujifunza kule ufugaji wa samaki kwenye vizimba, na mpaka tunavyoongea hivi tuko kwenye hatua ya kuwaita wataalamu wale wa kutoka Tanzania Fisheries Research Institute TAFIRI waje waangalie maeneo ambayo sisi kama halmashauri tumeshabaini yanaweza kuweka vizimba kwa ajili ya kufuga samaki aina ya perege ambao ni wanapatikana kwenye ziwa Nyasa, lakini wamefanyiwa utafiti na kuboreshwa, wanazalishwa kwenye kituo chetu cha wizara pale Songea Ruhila. Kwa hiyo watakuja kuwekeza ili tutaanza na vikundi viwili kwenye eneo la Lupingu na eneo la kata ya Manda.
Wananchi hawa wa Lupingu wamepata neema ya kukutana na mbunge wa jimbo la Ludewa. Na jimbo la Ludewa ameweza kuelezea baadhi ya changamoto na namna serikali inavyoweza kuzitafutia ufumbuzi changamoto hizo.
Tuweze kulitumia katika kuinua uchumi wa wananchi na uchumi wa taifa. Sasa inaonekana kwamba ziwa hili upande huu kama halina samaki, wavuvi wanahangaika hawapati samaki. Kwa hiyo inatakiwa kuwe na mikakati mbalimbali, na nilishawahi kuuliza swali bungeni kwamba serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi ina mpango gani wa kuinua sekta ya uvuvi kwa kuwakopesha wananchi injini za maboti, kutoa elimu juu ya uhifadhi wa mazingira na mazalia ya samaki ili tuweze kuongeza samaki. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo ipo kwenye ziwa hili ni ziwa ambalo lina mawimbi sana. Kwa hiyo wamefanya uchunguzi, wameona kuna maeneo kama matatu yana sehemu ya maji ambayo imeingia nchi kavu. Kwa hiyo pale mawimbi sio makali sana. Kwa hiyo wanaamini pale cages zinaweza zikakaa. Kwa hiyo walikwenda kwa wale wataalamu walioko chini ya wizara ambao ofisi zao ziko Mbeya.
Usiache kufuatilia EM Online TV katika kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Pia usisahau kutembelea katika akaunti yetu ya YouTube kwa jina la EM Online TV. Ukifika YouTube, kitu cha kufanya usisahau kusubscribe na kubonya alama ya notification ili uweze kupata taarifa pindi tu tunapo.